Young Africans wapo Kigamboni kwa ajili ya pre-season yao kujiandaa na michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Pia kuna dabi ambayo inawasubiri, wanakutana na watani wao wa jadi Simba Sports Club tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia Young Africans wameshaanza mazoezi na wachezaji ambao tayari wameshawasili katika kikosi kutoka katika mapumziko katika nchi zao ambazo walikuwa wameenda kutembelea. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji bado imekuwa ni kizungumkuti kurejea katika klabu ya Young Africans. Wachezaji ambao mpaka hivi sasa ambao wamesajiliwa na tayari wameshawasili katika kikosi cha Young Africans, hapa tunamuona Lazaro Kambole, pia tunamuona Aziz Ki na yeye yupo tayari ameshawasili kwa ajili ya mazoezi na kikosi cha Young Africans. Pia Joyce Lomalisa naye yupo katika kikosi hichi ambacho kipo Kigamboni kwa ajili ya mazoezi ya kujiandaa na msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, pia na michuano ya kimataifa. Baadhi ya wachezaji wengine ambao tayari wanaendelea na mikataba yao katika kikosi cha Young Africans, Dennis Nkane ni miongoni mwa wachezaji ambao bado wapo katika kikosi cha Young Africans na wapo Kigamboni tayari kwa ajili ya kujiandaa na michuano ijayo na michezo ambayo inawakabili Young Africans hapo mbele. Lakini mchezaji mwingine hapa ni Bigirimana, na yeye tayari yupo katika kikosi pale Kigamboni, anaendelea na mazoezi yake. Heritier Ebeneza Makambo, huyu naye bado ni mchezaji ambaye anaendelea kuwepo katika kikosi cha Young Africans pale Kigamboni na akiendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na michuano ambayo inawakabili hapo mbele. Kizungumkuti ambacho kipo mpaka hivi sasa, kuna baadhi ya wadau na washabiki wa soka wamekuwa wakijiuliza Fiston Mayele yuko wapi? Mbona haonekani Fiston Mayele katika mazoezi pale Kigamboni? Lakini hilo ameweza kulijibu Bumbuli kwa mafumbo na ni kama akatupa dongo kwa wale ambao wanazungumza kwamba Fiston Mayele tayari ameshachana na Young Africans na kujiunga na klabu ya Kaizer Chiefs. Ameweza kuposti picha katika ukurasa wake wa Instagram ambayo amepiga katika kibao ambacho kimeandikwa tulieni na kuonyesha kidole hapo juu kwamba anawaambia tulieni. Hiyo picha imeambatana na caption ya kwamba kikosi kinaandaliwa. Ina maana hiyo anasema tulieni, kikosi kinaandaliwa. Hapa kwenye comment kuna wadau ambao wameuliza kwamba Mayele hatumuoni mkuu, yeye akajibu tulia. Hili jibu la kwamba tulia, kila kitu bado huenda kipo sawa kwa Fiston Mayele na Young Africans. Pia bado kumekuwa na comment nyingi sana wakiuliza kwamba Bernard Morrison yuko wapi? Mwingine hapa anauliza tulieni tena, tunamtaka Fiston Mayele. Mwingine hapa pia anauliza Fiston Mayele yuko wapi? Mayele yuko wapi? Mwingine anasema tunamtaka Mayele. Ina maana kwamba bado watu wanafuatilia kujua kwamba hatma ya Fiston Mayele na Young Africans ipo wapi, lakini tayari jibu amelijibu hapo kimafumbo tu kwamba wadau watulie, kwamba kila kitu kipo sawa. Fiston Mayele bado ni mali ya Young Africans kwa mujibu wa Hassan Bumbuli. Anatuambia tutulie wadau wa soka, tutapata majibu kamili juu ya hicho ambacho kinaendelea kumhusu Fiston Kalala Mayele. Na tukumbuke kwamba Fiston Kalala Mayele alikuwa akiwaniwa na klabu kadhaa baada ya msimu kumalizika na kumaliza ligi akiwa na magoli 16 ambayo amewapatia Young Africans, nyuma ya George Mpole ambaye ni top scorer wa Ligi Kuu Tanzania Bara na ndiye ambaye aliondoka na kiatu cha dhahabu cha ufungaji bora. Fiston Mayele alishika nafasi ya pili ya ufungaji bora kwa msimu wa 2021 2022 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho amekiposti Hassan Bumbuli juu ya kuwatuliza wadau wa soka kuhusu hiki ambacho kinaendelea? Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.